Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Nimekwambia mimi leo bwana niko hapa kukusogezea vitu vyote kuhusiana na Hamisa. Na hapa bwana kuna picha zake hizi ambazo akaweza kuziposti picha mbili katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, amependeza sana kama ambavyo unamuona. Alafu tu akaandika kwamba kuna wakati bahati ni bora kuliko juhudi. Anasema kwamba ila bahati inakuja baada ya jitihada au juhudi. Kuna wakati bahati ni bora kuliko juhudi, lakini bahati inakuja baada ya jitihada au juhudi. Huyu akaja akasema kwamba twiga aliyebaki Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe ni mwenye juhudi na bahati. Hakika kwamba hakika hubahatika. Mungu azidi kukupigania dada wa nchi hii. Huyu akaja akasema pia kwamba nikiona hii picha naona mfungaji bora wa NBC msimu huu. Huyu akaja akasema pia kwamba shemeji wa wananchi. Huyu akaja akasema nataka tujuane hapa, wangapi wanampenda Hamisa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema juhudi zako kwa Master K tumeziona. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, kama unamkubali Hamisa like hapo, okay. Huyu akaja akasema kwamba nimependa maneno yako. Huyu akaja akasema hakikisha AZIZ KI anabaki Bongo. Huyu akaja akasema pia kwamba uje Chamazi utachukua ufungaji bora. Kwamba uje Chamazi atachukua ufungaji bora, okay. Yakaja akasema huo ni ukorofi aisee, kwa sababu kwamba huoni sasa kimetokea. Yakaja akasema umependeza sana Hamisa wetu. Yakaja akasema caption nimeielewa sana. Yakaja akasema dem wa Master K Azizi anasema kwamba shemeji yetu tunakupenda sana, hakikisha Azizi anabaki Bongo pale jukwaa, pale Jangwani. Yakaja akasema pisi ya kwenda. Yakaja akasema umependeza sana dada yetu, usikute umetoka mwenyewe. Yakaja akasema kwamba dada mambo nimekuelewa sana ise, kwa sababu kwamba wanaompenda Hamisa Mobetto tujuane hapa. Yakaja akasema umepigaje hapo? Yakaja akasema kwamba sisi asa kwamba na sisi tushushe mzigo mpya jamani, okay. Yakaja akasema made in Tanzania. Yakaja akasema pia kwamba umenyoka balaa. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ukimuona hivi ni mwanamke ambaye kanyoka sana. Kwa sababu kwamba juhudi na bahati, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba oh, beauty, classic, patience, kindness, effort and focus. Sasa kwamba lives here. Huyu akaja akasema pia kwamba tunakupenda sana mrembo, tunakukubali sana. Huyu akaja sasa pia kwamba huu ujumbe wa wasemaje nini? Eti dada Hamisa, hebu tujuze. Yakaja akasema kwamba kweli aisee usimwamini mwanamke. Huyu akaja akasema mrembo wa dunia. Huyu akaja akasema kwamba pole kwa uzuri Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema why you are too beautiful. Kwa sababu kwamba my role model, kwa sababu kwamba wifi leo atakuwepo Chamazi na mimi nije. Okay. Ilikuwa ni kipindi hicho. Kwa sababu kwa mwisho wa mwezi ndo huu tajiri yangu, mtu wa maana kabisa. Kiufupi umepoa. Shopping ya ndani kwako umepangiliaje? Karibu chimbo la pazia. Yakaja akasema anasemaje, kuna vitu vya kutolea macho jamani. Mimi kiukweli kila nikimwona Hamisa namtolea macho kweli kweli. Yakaja akasema kwamba sisi you are my role model. Kwamba bwana anasema kwamba Hamisa Mobetto ndo role model wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Hamisa kama mtoto wa kuchora isee. Huyu akaja akasema pia kwamba anahitaji vitambaa vyako dia, namba zote ulizoweka kwenye peji yako hazipatikani. Okay. Yakaja akasema my baby Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba umejipata dada. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto you are so beautiful. Weekend vibes.
Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, ila Mobeto, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema pia kwamba boss woman, akasema kwamba nyie na AZIZ KI mnaendana kweli kweli. Huyu akaja akasema mwingine pia anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje more video Hamisa Mobeto. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa, we love you so much. Huyu akaja akasema mdada mzuri kweli kweli, superstar. Classic, umekaa kitajiri kabisa. Uanze kuchakazwa na wacheza mpira wa ligi ya NBC kweli? Hivi unaijua UTI we mdada? Haya bwana, huyu hapa anasema eti mdada mzuri, superstar, classic kabisa, umekaa kitajiri. Alafu uanze kuchezewa na wacheza mpira wa ligi ya NBC. Yeye akaja akasema balozi kama balozi, kwanza mrembo, pili unajua kuvaa according to occasion. Sawa, pokea maua yako Hamisa Mobeto, unaupiga mwingi sana. Yeye akaja akasema Jumatatu mpaka Ijumaa sisi ni kazi tu. Huyu akaja akasema kwamba unasemaje Hamisa? Yeye akaja akasema kwamba anarudia tena, umependeza sana isee, Tanzania hakuna kama wewe. Kwa sababu kwamba nakupenda sana dada, the way unavyoongea, walai I wish nikuwe kama wewe siku moja. Yakaja akasema kadada fulani hivi karembo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba watu eke na Kiswahili jamani, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jeshi la mtu mmoja Hamisa Mobeto, definition of hard work. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mje mseme sijawaambia, kuna watu wamependeza kwamba kuna watu wamependekeza nilete mafuta mengi. Okay, sawa na matangazo haya. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa, Mungu akubariki sana katika maendeleo yako.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.